Taarifa ya kwanza ni kupatikana kwa silaha mbili aina ya bastola na kuuawa kwa majambazi wawili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata silaha mbili aina ya bastola na kuwaua majambazi wawili katika matukio mawili tofauti. Tukio la kwanza mnamo tarehe 19/6/2020 kwenye majira ya saa 2 za usiku huko maeneo ya Mbagala Zakhem, Jeshi la Polisi Kanda lilifanikiwa kuzima tukio la ujambazi wa kutumia silaha uliokuwa umepangwa kufanyika katika maduka ya miamala ya fedha. Majambazi hao wapatao watatu, kabla ya kufanikisha azma yao ya ujambazi, tayari jeshi la polisi lilipewa taarifa na msiri wetu na kuweka mtego katika eneo hilo, na baada ya majambazi hao kubaini uwepo wa makachero katika eneo hilo la tukio, walianza kufyatua risasi hovyo wakitaka kuwashambulia askari, na hivyo askari walifanikiwa kumpiga mmoja wa majambazi hao watatu mgongoni. Hatimaye jambazi huyo alifariki papo hapo. Majambazi wawili walifanikiwa kutoroka na juhudi za kuendelea kuwatafuta majambazi hao ili kuwatia mbaroni zinaendelea. Baada ya kupekuliwa huyo aliyeshambuliwa na jeshi la polisi kama sehemu ya kujibu mapigo, jambazi huyo alipekuliwa na kukutwa akiwa na silaha aina ya Browning pistol yenye namba za usajili namba A 953749 na TZK 101379 ikiwa na risasi 5 ndani ya kasha, yani magazine. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya Taifa ya Muhimbili na uchunguzi unaendelea. Kama nilivyosema, tunaendelea kuwafuatilia wale wawili waliofanikiwa kutoroka ili nao waweze kutiwa mbaroni na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua za kisheria. Tukio la pili ni kwamba mnamo tarehe 13/6/2020 kwenye majira ya saa 4 za usiku huko maeneo ya Shakirango karibu na bandari kavu, kikosi kazi cha kupambana na ujambazi kikiwa kinafuatilia majambazi watatu waliokuwa kwenye pikipiki, ghafla kilishambuliwa na majambazi hao baada ya kugundua kwamba wanafuatiliwa na askari waliokuwa wanafuatilia. Kwa kuwa walikuwa tayari wamejipanga, waliweza kufyatua risasi na kuweza kumjeruhi mmoja na wengine wawili pia kukimbia. Walikuwa kwenye mshikaki hawa. Jambazi aliyejeruhiwa anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 na 30 mpaka 35. Alifariki dunia baadaye kutokana na kuvuja damu. Lakini baada ya upekuzi alikutwa na silaha aina ya revolver iliyotengenezwa Brazil yenye namba zake namba J006703 ikiwa na risasi 4 ndani ya magazine. Mwili wa marehemu pia umehifadhiwa hospitali ya Muhimbili na tunaendelea pia kuwasaka wale waliofanikiwa kukimbia. Kukamatwa. Taarifa nyingine, kukamatwa kwa mtandao wa wizi wa magari na magari ya wizi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum linawashikilia watu watano kwa tuhuma za wizi wa magari hapa jijini Dar es Salaam na kwenda kuyauza mikoani. Watuhumiwa hao ni kama wafuatavyo. Wa kwanza ni Atibu Mwinyi, umri wake miaka 35. Yeye ni mkazi wa Katoro Geita.
Wa pili ni Onesfori Venance Masawe, umri wake miaka 28, yeye ni mkazi wa Kimara. Watatu ni Jabiri Rajabu, umri wake miaka 40, yeye ni mkazi wa Nyamanoro huko Mwanza. Mtuhumiwa wa nne ni Sanford Hezekia, yeye umri wake ni miaka 41, yeye ni mkazi wa Nyakato Mhandu huko Mwanza. Na mtuhumiwa wa tano ni Nasri Saidi mwenye umri wa miaka 44, yeye ni mkazi wa Bushushu Shinyanga. Kikosi hiki kilikuwa yani ni wahalifu ambao wako kwenye mtandao, wako mikoa mingine mbalimbali, wanapotaka kufanya uhalifu wanaitana, na kama nilivyosema kuna mmoja wa Kimara. Kwa hiyo amekuwa yeye ndiye anawahost hawa, anawapokea, kisha wapokea, wanaiba gari, wanazipeleka mikoani kwa ajili ya kwenda kuuza huko. Jeshi la Polisi Kanda ya Dar es Salaam katika kipindi kuanzia tarehe 28 wa 5 2020 hadi 20 mwezi wa 6 2020 lilifanya operation na linaendelea na operation hiyo ya kuwasaka wahalifu wanaojihusisha na wizi wa magari, na katika kuwasaka tuliweza kufanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa hao waliokuwa wanaiba magari hapa Dar es Salaam na kuyasafirisha hadi mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Geita na kwenda kuyauza huko. Watuhumiwa hao walioweza kukamatwa na magari yafuatayo. Gari la kwanza ni namba T 425 DQE Toyota Kluger. La pili ni namba T 162 DBU, nayo ni Toyota Harrier. Ya tatu ni namba T 423 CFF Toyota Noah. Gari ya nne ni namba T 761 CVL Toyota. Ingine lilishindwa kusafiri kutokana na hitilafu ya kiufundi, bado liko Mwanza, tunafanya utaratibu wa kulileta. Niwaalike kuja kuyatambua magari hayo kwa sababu nimetaja namba za magari husika, na kwa kuwa walikuwa wamesharipoti kwenye vituo vya polisi, basi wafike kwa ajili ya kutambua magari ambayo wahuni hawa walikuwa wameyaiba na kisha kwenda kuyauza kwa watu wengine huko mikoa mingine. Nipende tu kuwaonya wale ambao hawataki kusikia kuacha uhalifu. Tuko tumejipanga kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu kwa nguvu zetu zote, lakini pale inapotokea tunao uwezo wa kupeleleza, kufuatilia na kuwapata wahusika pamoja na mali zilizoibiwa. Kwa hiyo wizi kifupi kwa Dar es Salaam ulipi, watu wabadili tabia, wafanye kazi za kujiletea maendeleo kwa kutoa jasho. Hakuna mkate wa bure. Watu wafanye kazi ili kupata kile kinachowastahili. Shortcut na gharama kubwa. Asanteni sana waandishi kwa kuja. Asanteni sana kwa kupokea taarifa hii kwa umma. Asanteni kwa kuja.